Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba. Karibu sana QTV. Kama kawaida, kikaango cha mahaba. Wananiita Alex Fighter, fighter mwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Nyamwezini, mtoto wa babangu. Huwa hapa mkono, yaani ni mitano tena katika kipindi hiki cha Kikaango cha Mahaba. Leo ni siku nyingine tena nzuri ya kujua na kujifunza kupitia experience na uzoefu wa watu kwenye mahusiano yao. Usitoke hapo, usishike remote, weka pembeni kabisa, alafu tulia hapo upate ujuzi na ufahamu wa mapenzi kupitia watu walioyapitia mambo mbalimbali. Na leo tutakuwa kwenye kikaango na mwanadada huyu hapa. Karibu sana.
Asante.
Watazamaji wa QTV wanapenda kufahamu wewe ni nani, unafanya nini?
Okay, kwa majina yangu naitwa Sasha Kushaba. Ni mwigizaji wa filamu, pia ni mfanyabiashara mjasiriamali.
Wow. Wewe ni mwigizaji wa filamu.
Ndiyo.
Nini kimekusababisha ukawa mwigizaji?
Kwa kweli mimi nilikuwa napenda toka zamani. Yaani ni ndoto yangu kuwa mwigizaji toka nikiwa mdogo. Yaani mpaka sasa hivi nilipo hapa natamani kuwa mwigizaji mkubwa sana.
Watu wengi wanaamini huwezi kuigiza au huwezi kupewa nafasi bila kumpa penzi director. Hili kwako limekaaje?
Hapana, sio kweli. Ni jinsi mtu mwenyewe unavyojiweka. Nafikiri kuhusu labda masuala ya mapenzi au mahusiano ni sehemu yoyote hapo, popote pale. Iwe ofisini, hata kama unafanya kazi serikalini, uwe daktari, uwe nesi, uwe mwalimu. Masuala ya mapenzi ni kawaida. Kwa hiyo mimi ninavyosema kwamba labda mtu anapokuwa labda mwigizaji anasema kwamba hii kazi ya uigizaji ni umalaya. Labda kuna watu wanafanya kazi kwa sababu yani anaficha, yani nyuma yake kuna kitu fulani, ana mambo yake. Hiyo mimi kwangu nakataa. Kwa sababu hata kama unaweza ukawa ni nesi, ukawa daktari na bado ukawa ni mwanamke mwenye tabia mbaya. Na wengi tunawaona. Unaweza ukawa mwigizaji na bado ukawa na msimamo wako.
Watu wengi wanaanzisha mahusiano mahali ambako wanafanyia kazi na mahali ambako wanakutana na mtu mara kwa mara. Let's say mtu anauza duka, anaweza akaanzisha mahusiano na mteja. Hivyo hivyo, labda mtu ni dereva bodaboda, anaanzisha mahusiano na abiria wake. Na wewe ni mwigizaji, haujawahi kuwa na mahusiano na mwigizaji mwenzio au director au producer au cameraman, mtu yoyote tu kwenye crew, kwa sababu lazima ule unakopeleka mboga.
Kwangu mimi hapana, haijawahi kutokea. Na siwezi kusema kwamba labda itatokea kwa sababu kwa mfano mimi mtu kama director, producer, ni mtu ambaye namheshimu sana. Najua yani kwa mfano director, producer ni yani mtu yote wa karibu yangu najua ndo amebeba mafanikio yangu.
Na asante sana. Mtu ambaye unamheshimu wewe huwezi kuwa na mahusiano naye.
Siwezi kwa sababu kwa industry yetu ninaweza nikafanya kwamba labda niwe na mahusiano naye wakati kwanza ni mimi nina wivu pengine labda niseme.
Okay.
Ninaweza nikawa na mahusiano labda na director na producer nani wakati tupo kazini. Siwezi nikavumilia labda nikamuona yuko na mtu mwingine anamuelekeza anamshika. Si unajua tena mambo yetu yale nini. Sasa yani mimi kiukweli nina wivu.
Oh.
Siwezi tu, ndio maana mimi siwezi kuwa na mahusiano sehemu ninayofanyia kazi popote pale.
Sasha. Tunashukuru kwa hayo ambayo umeyaelezea na umetoa utofauti juu ya mwanaume sponsor na mwanaume superstar. Ni watu ambao hawatumii nguvu. Na wewe unawapenda watu gani? Watu ambao hawatumii nguvu au watu wanaotumia nguvu?
Kwa kweli mimi kwenye maisha yangu sihitaji mwanaume anaongea sana, yani anayetumia nguvu.
Nataka watu wanao.
Shortcut. Vitendo.
Okay. Hivi mwanaume sponsor ili aonekane ni sponsor anakuwa na sifa ngapi? Moja umeshaitaja, anakuwa na umri mkubwa. Zingine ni zipi?
Sponsor Ni mtu ambaye cha kwanza sifa ambayo nimeitaja ni hiyo, anakuwa na kuzidi. Ya pili, mtu mwenye hela yake.
Wenye umri mkubwa wengi wana hela.
Ndio, na ndo kama wewe huna hela, wewe una haja gani ya kuitwa sponsor? Kwa sababu kama huna pesa huwezi kuitwa sponsor.
Okay.
Sponsor ni mtu ambaye anaweza kukusapoti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa kama hana hela, wewe unamhitaji sponsor?
Sawa.
Mm?
Na wewe huwa unaenda kwa huyo sponsor au yeye ndio anakuja kwako? Au zamzam?
Zamzam na hisi nafanya. Lakini yeye ndo anakuja kwangu. Yes, ndo sponsor, na maana mimi ndo ananiwezesha.
Aha.
Ina maana sponsor ni mtu anayenimiliki mimi.
Ah. Okay.
Hivi nini?
Kwa mara nyingi anakuja pale nyumbani.
Anasupport mambo yangu.
Na vipi? Akija akiondoka huwa anaacha mezani kiasi gani? Yaani hamna hiyo siku hiyo hana hela yani.
Hiyo ni siri yangu sasa.
Sponsor yupi ambaye mliachana mpaka leo unasema oya, yule mwamba alikuwa anatoa mzigo?
Sponsor ni mume wa mtu.
Naelewa.
Sasa inakuwaje unakuwa na mume wa mtu ambaye hana msaada kwako? Si umenielewa? Kwa hiyo kama unaona kwamba hana msaada wote, una move on. Achana naye.
Na naamini ulizaliwa. Ulivyozaliwa ulikuwa unasikia story nyingi sana kuhusiana na mahusiano. Niambie mara ya kwanza kuanza kudeti na mume wa mtu mpaka unaanza kupata uzoefu, ilikuwa ni mwaka gani? Na ilikuwaje mpaka ukapata uzoefu wa kuwazoea tu yani? Sijali wala nini, mimi naangalia nafasi yangu.
We jamani. Kiukweli mara ya kwanza lazima uwe na uoga. Maana kipindi cha nyuma enzi hizo ukigundulika una date na mume wa mtu, unaweza ukatupiwa jini.
Ilikuwa ni zamani kipindi wanaloga eh? Siku hizi wameacha.
Maana sasa hizi
Kama miaka mingapi imepita?
miaka 4 5.
Una experience sasa hivi.
Sasa hizi ni utandawazi ujue, kuna utandawazi fulani. Kwa sababu sasa hivi kila mtu ana cheat.
Okay.
Unakuta mke wa mtu sasa hivi unajua ni nini? Wake za watu ndio wanaongoza kucheat kwenye ndoa zao kuliko hata ambao hawajaolewa. Mimi naweza nikawa na boyfriend, nikamheshimu na nikamthamini na nisicheat kabisa. Lakini yeye mke wa mtu, mimi naona wengi wanahangaika kuliko sisi ambao hatujaolewa. Sasa unajiuliza mtu anakosa nini? Ana kila kitu. Na ndo wanaongoza, ndio maana unakuta wamepunguza maumivu kwenye ndoa zao. Hata akisikia mume wake ana cheat, anaona kitu cha kawaida. Lakini zamani ukisikia mke wa mtu ana cheat, hata jamii itamfikiria mara mbili. Huyu ana shida gani? Kuna vitu ambavyo yani jamii itamchukulia tofauti sana. Si umenielewa?
Na hivi utaratibu wa mume wa mtu kwenye mawasiliano ukoje? Yaani ili muwasiliane, si unajua anakuwa na familia yake. Timetable zinakuwaje yani?
Bwana mume wa mtu. Mume wa mtu inategemea na ratiba zake yeye kama yeye. Unaona, lakini mimi nadhani hakuna, kwa sababu mimi kama labda najua na date na mume wa mtu kwa mfano, sio lazima nimtafute usiku. Usiku ametulia na mke wake. Lazima mtakuwa na ratiba ya mawasiliano.
Alishawahi kulala mpaka asubuhi?
Mbona maswali magumu? Mbona kama vile umenipanika mimi ndo ninatembea na mume wa mtu?
Tuna experience. Tunataka kufahamu experience ulionayo. Naam. Wapenzi watazamaji wa QTV, tunapata experience kwenye watu ambao wana date na waume za watu na wake za watu pia wanaweza wakawa wanajua namna gani wanaweza wakablock kwa sababu ya experience ambazo hawa wanadada wanazitumia. Pengine unajua unaweza ukaokoa ndoa ya watu. Kwa sababu kwa nini mume wa mtu amehamia kwako? Unaweza ukatengeneza ukatuambia kwamba ni nini siri iliyoko ndani inayosababisha kule amekikosa na kifata kwako. Wake za watu wanataka kujua ili wajifunze.
Kwa mimi sina mume wa mtu na hakuna mwanaume aliyehamia kwangu. Mimi labda kwa uzoefu wangu.
Au anakuja naondoka.
Kwa uzoefu wangu unavyojua, mimi nina date na mwanaume.
Okay.
Kwa hiyo sijui kama ana mke na kama ana mke hajaniambia.
Unipe uzoefu. Na hata hivyo hutaki kujua kwa sababu utaumia.
Sitaki kujua. Kwa sababu mimi Na sitaki kuhisi.
Utaumia. Ila unahisi. Yani si unaona mienendo namna ambavyo usiku kupatikana kwake na nini. Mara ukipiga simu mtoto analia. Kwani huyu mzee anafanya kazi kliniki?
Anaweza akakwambia mtoto wa dada yake.
Na anasemaga hivyo.
Anaweza akasema, yaani kulia kwa mtoto kwa mwanaume anaweza akakwambia mimi mtoto wa dada yangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sipendi kuhisi mwanaume.
Na ukishaambiwa hivyo hutaki kupata taarifa ambayo itaumiza. Kwa hiyo unakubali tu.
Sitaki.
Japo unakuwa unasema nimekubali lakini hapana.
Ni sawa uniambie mimi. Ni sawa na kushika simu.
Okay.
Ya, ni aje labda mpenzi wangu anaanza kushika shika simu, basi sipendi kwa sababu sitaki kujua kilichomo kwenye simu yake. Naona.
Umeanza kujitegemea tangu mwaka gani? Una miaka mingapi unajitegemea ni mwenyewe unaishi mwenyewe kwako?
Nina miaka 7 najitegemea.
7. Kwenye kumbukumbu zako umelipa kodi mara ngapi? Achia na wale ambao wamekulipia. Yaani ndani ya miaka 7 umelipa mara ngapi? Peke yako umefight bila hela ya mwanaume. Kwa uzuri ulionao ni mara chache sana.
Sikumbuki. Sikumbuki, labda kodi ya frame niliwahi kulipa kama mara 2.
Mara moja. Miaka 7 masponsa wanalipa. Watu wanajitoa jamani. Wanaume tumeumbwa mateso. Watu wanajitoa na hawa wanaolipa mara nyingi wana miji yao wenyewe, ndio maana wanakulipia wewe. Kwa sababu kama kwa nini akulipia wewe na yeye ana mji, si mngeishi pamoja?
Ni kweli hakuna mtu anaweza akalipa kodi ya nyumba yeye amepanga.
Ni kweli ya.
Unaona?
Mara nyingi anakuwa na mji wake.
Anakuwa mna nyumba yake.
Ila wewe ameona upange. Na
Simpo kwenye mahusiano hamjaoana, lazima upange. Sasa mtaishi na mwanaume hamjaoana.
liko wazi. Liko wazi.
Kwa sababu mimi sijawahi kuolewa, inakuwaje mimi ni labda nikae na mwanaume kwa sababu sijaolewa?
Kijana gani ambaye ushaikuwa naye, achana na hao wenye umri mkubwa. Kijana ni yule wa saizi yako, ukaenjoy ila mpaka leo unamkumbuka. Huyu mwamba alikuwa ni wa mkoa gani?
Kigoma.
Kigoma. Na mlipika pika pakua ilimtumia muda gani? Yani ilipika pakua, pika pakua kama miezi mingapi au mwaka?
Hapana, mimi sijawahi kupika pakua na yeye.
Hata wiki?
Hapana.
Upendi kupika?
Sipendi. Yaani sipendi na sijawahi kukaa na mwanaume pika pakua mimi wiki moja, wiki mbili sijawahi. Kwa sababu wiki moja, wiki mbili sasa tayari hapo mmegandana. Hayo ni mapenzi ya kugandana tayari.
Kwa nini wewe hupendi kugandana?
Inategemea sasa.
Foleni, anapunguza spidi ya foleni.
Vijana wana mambo mengi.
Na wewe unapenda?
Unajua ndo maana mimi sipendi kudate na vijana wenye umri wangu mimi kwa sababu mambo ni mengi. Kila mtu anataka starehe. Kwa sababu mimi kama mimi hapa ninahitaji starehe nyingi. Kwa hiyo hatoweza kunishawishi kunitoa kwenye mambo ya kistarehe ya kidunia, kunirudisha. Ni tofauti na mbaba anapokuwa naye unaweza wa kurudirudi tabia kwa sababu yeye hana mambo mengi.
Okay. Eti ni kweli masponsa wengi wana vitambi?
Ndiyo, wengi wana vitambi.
Na unazungumziaje kwenye upande wa show? Watu wanatoa taarifa kwamba eti mtu mwenye kitambi show yake sio ya nguvu. Vipi utofauti wao unauonaje? Mwenye kitambi na hao wenye six pack?
Hilo mimi ninakataa.
Kuna vitambi noma
Hivi wewe unanionaje mimi mwanaume kunituliza?
na ana kitambi.
Na ana kitambi mimi mwanaume wangu.
Hatari. Sio hela tu.
Anajiweza kila kitu. Na ndio maana mimi kanituliza.
Yuko pande mbili.
Ndio maana ukiona kanituliza mimi, anajiweza.
Tatizo lake ni moja tu, ameshaoa.
Sasa wewe kuwa na kusudi mimi sijui bwana. Hapo unataka taarifa za watu.
Hujui au hutaki kujua?
Sitaki kujua.
Ila unajua.
Mimi najua hajaoa.
Ila tu hutaki kujua.
Ila sitaki kujua.
Sawa sawa. Of course ni maumivu kwa sababu mtu ambaye anakuhudumia unamkubali na nini inakuwa sio poa sana.
Uje ugundue kaoa maumivu.
Huwa mnafanya mapenzi baada ya muda gani? Ushawahi kufanya naye mapenzi usiku?
Kwa nini sifanye naye mapenzi usiku wakati ni mwanaume wangu?
Lakini hakukuchi.
Panakucha.
Mara chache.
Na sio mara chache, mara nyingi.
Mara nyingi. Na kuna kucha akiwa nyumbani kwako.
Ndiyo.
Mwenye nyumba anamfahamu.
Sasa ndo doni analipa nyumba, kwani asimfahamu?
Wow.
Lazima mfahamu analipa nyumba.
Hiyo nyumba imelipiwa na watu wangapi au ulihama kwenye ile ya kwanza?
Mi nyumba inalipiwa na mwanaume mmoja, huyo huyo mwanaume wangu, sijai kuwa na mwanaume mwingine.
Ile ya kwanza ile ambayo ulikuwa unalipiwa na mwingine ulihama.
Ah, sija. Mimi nyumba zote ninazokaa nalipiwa na yule yule. Nilokuwa nakaa mwanzo alikuwa analipia mwanaume wangu. Kwa hiyo nimehama tunalipiwa yule yule.
Okay.
Labda niachane naye, itokee ameniacha, hatuombei. Ikitokea ameniacha sawa.
Watu wanasema eti huwezi kumsahau mwanaume aliyekudikia.
Ni kweli. Lakini pia inawezekana ukamsahau. Ni sawa na mtu anavyodai.
Wewe unamkumbuka kwa kipi?
Kwangu mimi naweza nikasema sioni umuhimu wa kumkumbuka sana. Ni sawa na kuniambia mtu labda watu waliozaa hawaachani.
Nani sponsor alishakuja nyumbani akakuta uko period?
Mara nyingi.
Ushafanya mapenzi na period?
Kwa nini nifanye mapenzi na period?
Mara moja sio mbaya.
Kwa sababu yule ni kama mwanaume wangu.
Sasa sponsor anahitaji alafu na siku hiyo unauhitaji.
Hapana. Nina mwanaume anayejitambua. Unajua sio tu kwamba kuwa na sponsor. Mimi sponsor wangu anajitambua. Sio kwamba ili mradi tu sponsor. Kuna masponsor wengine kweli hawajitambui. Unajua kuna mwanaume mwingine hata akikukuta uko period, ugomvi.
Ziko stori nyingi sana mtaani, watu wa hasa wanadada wanazungumzia mambo ya kibamia, sijui na nini. Wewe unapendelea nini? Tango, bamia?
Mimi kwa kweli napendelea tango. Napendelea tango.
Kwa nini?
Napenda tu.
Hebu tupe utofauti, maana hizi stori zishakuwa nyingi sana. Utofauti wake huwa ni nini? Ni wewe the way ulivyo, yani kinachopokea kina uwezo wa kupokea tango au kinachopokea kina uwezo wa kupokea bamia? Kwa sababu kuna bamia, kuna sehemu nyingine ni tango na kuna tango sehemu nyingine ni bamia.
Hapana, sio kweli. Unajua kwenye siku zote mwanaume mwenye maumbile madogo hata nani huwa ni mtu wa baridi. Unajua kuna wanaume wengine wamepoa, wanaume wa baridi.
Ah.
Wanaume wa baridi. Of course kama mimi labda napenda mwanaume mweusi, watu tuseme hivyo kwa sababu wanaume weupe yani huwa sioni kama wana ladha.
Kwa nini?
Labda tu mimi nahisi nikiwa naye nahisi kama vile nipo na mwanamke. Yaani huwa kuna picha fulani wanaivuta. Huwa siwezi kuenjoy. Sijawahi kuenjoy na mwanaume mweupe. Ladha nayoipata kwa mwanaume mweusi nikaipata kwa mwanaume mweupe ni tofauti.
Wow. Watu wanasema mapenzi popote. Hii kauli unaikubali?
Sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Unataka kuniambia ukiwa na boy wako, sponsor wako, nyinyi mnafanya tu mapenzi sehemu moja, hamwezi kwenda sebuleni, jikoni, wapi, bafuni na nini na nini. Hizo mbwembwe nyinyi kwenu wanazisemaje? Hazijawahi kutokea?
Hizo lazima ziwepo.
Ziwepo.
Lazima ziwepo.
Ushafanya mapenzi kwenye gari mara ngapi?
Ah, sijawahi. Sijawahi.
Ushawahi kulazimishwa kufanya mapenzi kwenye gari? Inatokea, si unajua umekaa na mtu na nini, akakusindikiza anataka kudrop, si unajua zile. Hiyo ni mara ngapi ile? Lakini wewe ndio ukakataa ukasema hapana, haiwezekani. Wewe tu mwenyewe ikakutokea.
Unajua kwanza mwanaume anapokuambia kufanya mapenzi kwenye gari, yeye mwenyewe tayari kishakujua, kashakuona. Mimi nadhani sijawahi kwa sababu kwanza labda kwa jinsi ambavyo unajiweka. Ni sawa labda na mwanaume akutongoze. Kwa sababu yaani kitendo cha kufanya mapenzi kwenye gari inategemea na wewe mwenyewe the way ulivyojiweka. Yaani sijawahi kuambiwa na mwanaume mimi nifanye mapenzi kwenye gari. Kitu ambacho hakijatokea.
Okay, sehemu gani ambayo ushawahi kufanya mapenzi alafu ukajutia, da, ukajiona mjinga kweli yani?
Kwa kweli.
Yaani haujawahi kurudia, ile ilitokea mara hii.
Sikumbuki. Sikumbuki. Haijawahi kutokea. Sehemu ambayo nikafanya mapenzi nikajutia.
Umeanza kufanya mapenzi una umri gani?
20.
Miaka 20. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa wapi? Nilikuwa hapa hapa Dar es Salaam.
Ulianza mapenzi Dar es Salaam? Hujayafanyia mkoani?
Mimi mwenzako nimekuja Bikra.
Ah, kumbe Dar es Salaam ndio imetoka. Utarudi kweli mkoani?
Kwa nini nirudi?
Maana imetokea huko.
Kwa nini nirudi?
Hauwezi.
Siwezi. Nitarudi. Kwa sababu kule si nyumbani.
Eh. Okay, wanaume wa mkoa gani unawakubali? Achilia tu, sio kwa sababu ya huyu uliye naye, yani kuna mkoa fulani unasemaga, ah, wale wana wa mkoa ule. Saluti sana. Wana
Kiukweli wanaume, tuanze na Kigoma,
ndio Kigoma.
Mbeya.
Kigoma ndio yule aliye nani? Wauza kahawa wale.
Pia watafutaji, wanajua kutafuta.
Ya, wana fight sana.
Wanatafuta.
Anauza kahawa mpaka anajenga gorofa.
Ukikuta mimi nikisema labda nikutane na ex wangu wa miaka ile, nikikutana naye kwa sasa hivi sio yule. So wa miaka ile tunaozungumzia, wanajua kutafuta.
Ushakutana na ex wako?
Ah, hapana.
P2 unatembea nazo kwenye mkoba au unakuwa umeacha nyumbani au waga unanunua?
Inaacha nyumbani.
Ulinunua kikato. Kwa nini unatumia P2?
Hayo ni mengine bana. Haya tuyaache.
Huyu sponsor ana perform vizuri umesema kwenye swala la hela na masuala mengine. Huja plan kumzalia?
Bado.
Hajawahi kukwambia mzae?
Hajawahi kuniambia.
Rafiki yako yupi alishawahi kukushawishi ukatoe mimba?
Kwanza mimi sijawahi kutoa mimba.
Alikushawishi, sema tu ulikataa.
Ashamanga.
Alikushawishi. Kwa nini alikushawishi?
Oh, inategemea, unajua mtu unaweza kubeba ujauzito kulingana labda na wakati uliopo, changamoto za maisha, mwenyewe maisha yako bado dhiki, shida. Sasa anakuona tena una mzigo, lazima akuhurumie. Sasa hapa mwenzangu utafanyaje?
Hem, nipe sentensi ya kwanza. Wewe wakati unaenda kumwambia bwana, mimi hapo unavyoniona ni mjamzito, alianza kukwambia nini?
Kwa kweli kwanza yeye mwenyewe si atagundua tu. Atakapogundua sasa,
Tuambie alivyokuambia.
rafiki yangu mbona kama nakuona hauko sawa. Ndio, nikamwambia kivipi? Naona kama vile hivi na hivi, 1 2 3. Labda tukikaa hivi, tukifanya hivi. Basi kwa sababu naye ni mtu mzima. Ni miaka ya nyuma.
Hakukwambia kutokana na mwanaume aliyekupa kwamba labda alikuwa
Nani, of course kulingana na mwanaume nilikuwa naye.
ni mwanaume gani?
Maana ni miaka ya nyuma.
So yule alikuwa sponsor.
Kwa sababu hakuwa sponsor, njaa.
Hana hela, hana kitambi. Kitambi yenyewe hana.
Ukiangalia, umeona njaa nyingi.
Na nini?
Yeye mwenyewe hana pa kulala. Sasa rafiki.
Hali ilikuwa ni ngumu. Alikuwa analala wapi sasa? Mlilala wapi? Mwenyewe pa kulala hana.
Si amepanga. Kama hivyo kwa sababu mtu aliyepanga kwa mfano,
Mtu aliyepanga ndio anakuwa hana pa kulala.
huyo tunaita mtu hana makao.
Wewe unayo?
Sina kwa sababu nimepanga.
Okay.
Leo naweza nikakwambia naishi Sinza.
Kwa hiyo mimba mliipatia wapi? Kwake, kwako?
Sasa masuala ya mimba si yanapatikana popote jamani, nyumbani kwake au nyumbani kwangu au wapi guest.
Okay. Ulitumia muda gani kufahamu kwamba nina ujauzito? Ujauzito wako wa kwanza.
Unajua mtu ukiwa na ujauzito mara nyingi kwa sisi mabinti ni ngumu kujua kama una ujauzito. Yule wa nje anayekuona ndo atagundua una ujauzito. Sasa atakapo hivi kumbe nina ujauzito ndio utakapostuka.
Lakini ujauzito wa pili ulijua tu.
Sijawahi.
Kuweka tena.
Sikufanya tena vile.
Maarufu.
Unajua kosa sio kosa bali kurudia kosa.
Unapenda kutumia P2 au mpira?
Bwana wewe. Wala siwezi kutumia kinga kwa sababu kama ni swala la mimba mimi najua tarehe nini, kalenda najua. Kwa nini nitumie?
Siku ikifika tena unaambia usije.
Hapana, Unatengeneza mazingira.
Tumbo linauma.
Kwa mfano kama hivi labda najua kabisa leo ni siku. Sina kama hivi nipo huku studio, atajuaje? Nipo huku studio siku imepita.
Ah, ndo namwambiaga hivyo.
Nipo studio huku ni siku imepita. Na unajua sisi wenyewe wasanii tuko busy.
Okay. Vipi ukiwa kuna muda unakuwa na sponsor, alafu kuna sponsor anapandia juu, yani anakuwa yuko vizuri kuliko sponsor ulionaye. Huo mtihani waga unafanyaje?
Sasa hapo sasa huwa kuna changamoto. Hapo ndo unapoona sasa Mungu wewe amua. Lakini kama una msimamo mimi nadhani
Mtu ana mzigo yani, alafu yuko serious, yani anafanya fujo kuliko zile.
inatokea anakuja. Inatokea, unaomba Mungu simama kwa sababu unajua wanaume wanakuja na fujo. Kuna mwingine hata hana. Ili akupate tu kuna fujo fulani anafanya. Unaona?
Anawe unampiga fujo kidogo, unamuonjesha kidogo, alafu unapima upepo.
Unajua wanaume mpaka anaenda kukopea mkopo benki unasema hapa nimepata. Lakini mwanaume ukishagundua ana mambo fulani anakuja kwa fujo sana, gundua hakuna kitu.
Basi wapenzi watazamaji wa QTV, huyu ni Sasha. Nimesikia mengi sana kuhusiana na waume zenu, wakina mama ambao mnawamiliki waume, kweni makini sana. Hawa wadada wanajua namna gani ambavyo wanaweza wakalol nao hata wakiwa na vitambi, japo stori nyingi mtaani wanawadanganya tu kwamba oh, si nini sipendi vitambi, uongo mtupu. Sasha yeye aangalie hilo, kikubwa uwe sponsor ambaye unagharamika. Lakini tumepata story nyingi sana kupitia Sasha. Akili kichwani kwako, kujifunza kupitia wengine na kujua kizazi tunachorol nacho, tunatembea nacho kwa upepo gani na nguvu gani, au vipi bwana? Mimi ndio Alex Fighter, fighter kwenye fighting zake, Mnyamwezi wa Unyamwezini, mtoto wa babangu. Nilikuwa na Sasha. Sasha, una kitu cha kuambia watazamaji kuhusiana na mahusiano? Watu waoga ujue kwenye mahusiano.
Ni kweli. Mimi nafikiri kwenye mahusiano hakuna mahusiano yenye furaha siku zote. Unaona? Tujaribu tu kuwa na heshima, tuheshimiane. Ni heshima tu kuheshimiana kwenye mahusiano. Yaani ukiona mwenzako yupo juu, wewe shuka chini. Hakuna ulazima wa kupanda wote juu. Mkipanda juu hakuna mahusiano.
Hizo ndo mbinu za Sasha.
Unaona? Unajifanya mjinga, siku inapita. Sio, umenielewa?
Na hapo ndipo waume za watu wanasahau familia zao.
So, kwa sababu mimi sina haja ya kubishana na mtu, kwa sababu ukisema ubishane na mwanaume utamaliza ngapi? Unaweza ukaachana na huyu ukapata bomu zaidi. Naona.
Okay, tuambie mitandao ya kijamii majina ambayo unayatumia.
Mimi mitandao ya kijamii natumia Sasha Kushaba, jina langu nalotumia Instagram.
Okay. Anaitwa Sasha Kushaba. Asanteni sana. Hiki ni Kikaango cha Mahaba kutoka QTV.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.